Kutokana na sababu za kiafya na hali ya juu ya vyakula, wakazi wanaoishi mjini wamegeukia kilimo cha nyumbani. Nyambura Simiyu ni mkulima na vile vile mfugaji mjini anayekuza zaidi ya asilimia 70 ya mboga na matunda yanayotumika na familia yake. Mengi zaidi, mtazamaji, kuhusu kilimo cha nyumbani ni kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara na Denis Otieno.
Nyambura Simiyu ni msomi wa kemia ya utathmini. Hata hivyo, baada ya kumaliza masomo yake ya chuo kikuu mwaka 2009, aliamua kujihusisha na kilimo mjini. Sababu za kiafya zilichangia uamuzi wake wa kilimo katika kitongoji hiki cha Merisho, eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado. Ukosefu wa nafasi haukumzuia kufanya kilimo, kwani alitumia kila kona katika boma lake. Leo hii anakuza aina mbalimbali za mboga.
Tunapanda vitu zinaitwa herbs, tunapanda fruit ni matunda na tunapanda vegetables ni mboga. Tunapanda matunda, tunapanda machungwa, paipai, strawberry, pomegranate.
Boma lake Nyambura liko kwenye ardhi ya chini ya ekari 1 ambapo ametumia sehemu kufanyia kilimo chake.
Tunatoa hiyo manyua mahali tunaiweka wood ash, so tunachoma all the takataka yote yenye inaweza chomwa, cartons, boxes, tunachoma, tunachukua hiyo ash, tunamwagia hiyo mbolea. Hiyo inasaidia pia kupunguza harufu.
Na sio tu mimea pekee, Nyambura anayeishi na mumewe na watoto amewafuga wanyama kadhaa katika sehemu hii ya shamba lake.
Tunafuga kanga. Kanga ni zile tunaita ornamental birds na pigeon. Tunafuga mbuzi. Mbuzi tunafuga sana kwa nyama. Nyama yetu, na pia saa ingine zikikuwa nyingi tunauza. Mbuzi zinazaana haraka sana na zinahitaji a very small space. Na kuku tunafuga kuku, kuku ni commercial ama biashara. Tunafuga kuku 200. So kwa kila wakati tuko na kuku 200 different ages. Kuna zile ziko mwezi moja, mwezi mbili na zile ziko ready kutoka kuuzwa.
Yeye huuza mazao yake kwa majirani. Hata hivyo, asilimia kubwa hufaidi jamii yake.
Nakuza asilimia 75 ya chakula yangu. So inanisaidia kuokoa pesa yangu. Pia inanisaidia kukula chakula safi. Najua mahali chakula yangu imetoka, nikitoa kwa shamba, nikitoa kwa garden, hata naweza keti tu hapo nikule.
Denis Otieno, Runinga ya Citizen.